Nam, leo katika sehemu yetu ya udaku tunaangazia chanzo cha kiburi na majivuno ya bondia Floyd Money Mayweather. Je, wajua ni nini haswa sababu za mabezo hayo? Huyu hapa Steve Mkangai na dozidozi za leo.
Naam, licha ya kuwa na vipaji michezoni, baadhi ya wanaspoti wana hasira na hamaki pamoja na fujo inayotishia kuangamiza taaluma zao. Mfano mzuri ni wa winga wa Real Madrid Cristiano Ronaldo, mshambulizi wa Liverpool Super Mario Balotelli na mwanamasumbwi Floyd Mayweather. Kwa mujibu wa wanasaikolojia, hali hii husababishwa na matatizo ya familia, hali ya anga na hata kizazi. Kwa mfano, inasemekana Cristiano Ronaldo ni mtundu na mtukutu kwa sababu mamaye alitumia pombe nyingi pamoja na dawa za kulevya akiwa mjamzito, hali iliyomfurisha kichwa. Kwa upande wake, nyota wa Liverpool Super Mario Balotelli anaungulia laana ya kizazi. Inasemekana babaye Balotelli alifumaniwa na pembe za ndovu na hivyo jamii yake ikamkana, hali iliyomfanya mwanawe awe mtundu na mtukutu. Na je, wajua chanzo cha kiburi cha mwanamasumbwi Floyd Mayweather? Anajulikana kwa kiburi na majivuno. Ni mcheza kamari na kwa wakati mmoja aliwahi kufungwa jela. Inasemekana Floyd Mayweather alinyonya titi moja. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari pamoja na daktari wa familia ya Mayweather, mamaye nyota huyo alikatwa titi la kulia wakati Mayweather akiwa na miezi miwili. Huku ni kutokana na majeraha yaliyosababishwa baada ya kuumwa na mwanawe wakati alipokuwa akinyonya. Daktari wa familia ya Mayweather amesema kuwa kunyonya titi moja kulimfanya bondia huyo kumea pembe, kuwa mjeuri kiasi kwamba hamheshimu mtu yeyote. Sawa na Floyd Mayweather, mwenzake Manny Pacquiao amekuwa na bahati mbaya ya kupoteza mapambano muhimu kwenye fainali. Huku nako kunatokana na mikosi ya babaye mzazi. Inasemekana babaye Pacquiao alimchinja mbwa wa familia na kumla machoni pa wanawe. Kwa mujibu wa wadadisi wa mambo, damu ya mbwa huyo ingali na mwandama mwanawe, hali inayofanya ashindwe kwenye mapambano muhimu anayoshiriki. Steven Mukangai, Dozi Dozi za Utesi Ugani.